Kwa wazazi na walezi wa jiji la Tanga, chanjo ni kinga, chanjo ni kinga, chanjo ni zawadi ya maisha. Kwa hiyo tuungane pamoja kuwakinga watoto wetu, na ushahidi wa kwamba chanjo zinafanya kazi uko wazi, uko wazi. Tunazo chanjo za kuhara, tuna chanjo inaitwa Rotarix ya kuhara. Siku hizi ukiangalia watoto wetu, wakina mama wana kazi ndogo sana ya kufua nepi. Watoto hawaharishi kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo kabla ya chanjo. Tuna chanjo ya pneumonia inaitwa PCV kwa magonjwa ya pneumonia. Magonjwa haya kwa sasa yamepungua sana. Ukienda Bombo pale, hata zile wodi za watoto zimekuwa hazina wateja sasa. Mawodi mengine mpaka yamefungwa kwa sababu ya chanjo. Surua sasa hivi wakina mama wa siku hizi mpaka hata surua hawaijui ikoje. Ni miaka sasa tunaelekea kuitokomeza kabisa ipotee hapa Tanzania. Magonjwa ya kupooza yanaitwa polio hayapo. Watoto walemavu mtaani siku hizi almost naweza kusema kwamba hawapo kabisa. Kwa hiyo chanjo, ushahidi wa kwamba chanjo inafanya kazi upo wazi, hauhitaji kufanya tafiti. Macho yako yanaona, akili yako inafahamu kwamba chanjo inakinga, na tunashukuru kwamba wazazi wanaelewa. Sasa hatuwatafuti kwa fimbo, hatuendi kwa wasaka kama wahalifu, wanakuja kwa wingi. Na siku hizi, miaka ya nyuma, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba miaka ya nyuma watu walikuwa wanalazimika kumwaga chanjo ili waonekane wamechanja wengi, lakini siku hizi watu wa huduma wanatamani hata watumie maji ili kuwadanganya wazazi kwamba mtoto amepata chanjo. Kwa hiyo hii ni hamasa kubwa, ni mwamko mkubwa kwa Tanzania, na Tanzania imekuwa ni mfano mkubwa kwa Afrika, mfano mkubwa wa kuigwa kwenye utoaji wa chanjo duniani. Tunafanya vizuri, tunavuka malengo kwa muda, hii mwaka wa tatu sasa Tanzania inavuka malengo, pamoja na sisi Tanga Jiji tunakuwa ni sababu ya kuvuka malengo haya ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuungana, tuwakinge wa Tanzania wanaozaliwa, kizazi chenye afya, kizazi cha uchumi wa kati, uchumi unaoendelea siku zote, uchumi endelevu. Asante sana.